Mbusu kwanza, mashallah. Kimeumana. Kimeumana. Oh, Baba P yuko hapa. Ngera kwanza umepata mke mzuri bwana. Ukipata mke mwenye roho nzuri anapenda mtoto wako mpaka anatamani uoe. Unajua kuna wanawake wengine wana wivu. Mwanaume tu akisema nioe, sogea kwanza, mbona nakuwekea mguu na mimi? Kwa jina la Yesu ushindwe na kulegea pepo. Oh my goodness. Nilikuwa namwekea mguu mume wa mtu wako kwenye fungate saba za mwanzo. Hebu mnikemee kwanza.
Kimea pepo.
Okay, hongera bwana.
Asante sana.
Okay, umeyasikia aliyoongea mke wako hapa?
Nimesikia vizuri sana.
Ah, ni mwanamke wa aina gani ukimwangalia sasa hivi?
Ukweli nikisema nimwage sifa zake hapa, nadhani zinaweza zikajaa hata hii swimming pool ambayo tupo.
Ah. Aha.
Yaani ni mtu mzuri, ana moyo wa kila aina, yani nashindwa hata nimzungumzie vipi. Kifupi ni mwanamke mzuri sana.
Mashallah. Hebu mbusu kwanza. Mashallah. Kimeumana. Kimeumana. Oh, Baba P yuko hapa na sisi tukisi. Siku nyingine nakuja hapa na Baba P na nyinyi wangu. Maki leo mnanitamanisha mashallah.
Inapendezana kweli. Ukiwa sehemu nzuri kama hiyo, ukiwa na kapo yako, kama ukiwa honeymoon inapendeza.
Okay. Siku ile ulikuwa na hasira sana, umepaniki. Hivi kuna siku itatokea ambayo utapaniki kama siku ile?
Unajua kiukweli mpaka sasa siamini kama lile jambo limeweza kupita, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa napata picha fulani kwamba lolote linaweza likatokea na ziko njia ambazo nzuri zikasolviwa.
Mm. Mm.
Yaani kiukweli ile siku nilikuwa na hasira kiasi kwamba haisimuliki yani. Yaani sielewi nilikuwa ni mtu aina gani.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru Mungu tuliweza kukaa na familia kulitatua lile jambo, basi likaisha na ndoa yetu ikapita salama.
Mm.
Na mpaka sasa unavyoona hivi tupo honeymoon, tuna refresh mind.
Mm. Kuna kauli uliyoisema kwamba huyu mwanamke uliyemuoa ni mwanamke wa ndoto yako. Watu wakawa wanajiuliza, kwa nini unasema ni mwanamke wa ndoto yako? Yule uliyezaa naye alikuwa sio mwanamke wa ndoto yako kivipi? Na umezaa naye, umeweza kutembea naye tena bila kinga, akapata mimba.
Unajua watu wengi huwa wanapenda kuzungumza vitu lakini hawajui source ya vile vitu ni nini au mizizi ya yale mambo mpaka yanatokea.
Mm.
Yaani lazima ujue chimbuko then utafute maamuzi.
Mm.
Yule kweli tumetoka mbali, ni mzazi mwenzangu, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, ananipenda pia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla ya kufanya utaratibu wa kuweza kumuoa tulianza kuishi kwanza.
Mm.
Niliweza kugundua kwa sababu nilikuwa nafanya uchunguzi taratibu na familia pia ilikuwa ikimwangalia.
Mm. Mm.
Wakaja kugundua wazazi, bora hata ningegundua mimi ningeweza kujinani kidogo nikazibaziba ili mradi mambo yaishe.
Mm.
Lakini wazazi wakaja kugundua kwamba ana mwanaume mwingine ambaye alikuwa anasoma nje ya nchi.
Mm. Mm.
Amemaliza masomo yake na alikuwa yuko vizuri kimaisha na pesa, akawa amerudi.
Mm.
Kwa kuna wakati alipokuwa na ule ujauzito ilifika kipindi mpaka natukanwa, dharau, jeuri, kiburi.
Mm.
Sikuwa naelewa kwa ule muda alikuwa ni kitu gani ambacho kinampa jeuri.
Mm.
Lakini baada ya kuchunguza tukaja kugundua kwamba kuna mtu ambaye yuko naye. Si umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Akasema okay. Kwa kuwa tayari mwenyewe ameamua ku move on, fresh. Kila nilipojaribu kuulizia utaratibu wa kuhusu ujauzito wetu na zile ahadi ambazo tulikuwa tumepanga, alikuwa akini.
Akikukwepa.
Naam. Sasa kuna wakati ilifika mimba ni kubwa sasa na sikuweza mimi kukaa naye, alihitaji kwenda nyumbani kwa ajili ya kujiangalia zaidi, kwa ajili ya kujifungua.
Mm.
Nikampa ruhusa, lakini ile ruhusa ambayo ilikuwa ina mtego ndani yake. Yeye hakufahamu.
Mm. Mm.
Kumpa ruhusa, akawa nafuatilia nijue nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo uelewa wangu mimi nikajua moja kwa moja, kwa sababu ni mtu ambaye namwamini atakwenda nyumbani moja kwa moja.
Mm.
Alipotoka pale alikwenda kwa huyo mshikaji wake, wakawa wanaishi pika na kupakua, mke na mume.
Ah? Mm.
Basi taarifa mimi zilinifikia kwa sababu niliweka watu pia kwa ajili ya kuendelea kunichunguzia, kwa sababu nilikuwa nina ndoto naye na malengo naye, tayari alikuwa ameshabeba ujauzito wangu, lakini pia akaona haitoshi, aliniumiza zaidi na kuniambia kwamba mimba sio ya kwangu, ni mwanamke ambaye nimetoka naye mbali sana.
Mm. Mm. Alikwambia mimba sio ya kwako.
Pale ndipo aliponichanganya zaidi, lakini nikasema anyway, ya Mungu mengi. Nikavumilia, nikapiga moyo konde, nikasema sawa, inawezekana riziki yangu bado Mwenyezi Mungu hajanipangia.
Mm.
Nikaona niachane naye.
Du.
Lakini nimeachana naye aliyekuwa moyo unaniuma.
Unakuuma.
Yani ni vitu ambavyo havielezeki.
Okay, ilikuwaje sasa baadaye kwa yule mwanaume ambaye ameenda kuishi naye akakuacha wewe na akakwambia mimba sio ya kwako, ilikuwaje baada ya hapo?
Sasa mimi nachoshukuru Mungu nilifanya utaratibu mwingine, na nachoshukuru wazazi wangu walinipa moyo kwamba mwombe Mwenyezi Mungu, inawezekana ile ikawa sio riziki yako kweli. Mimi niliamua kusahau, nikawa najitafuta ili niweze kukaa vizuri zaidi, niweze kupata mwenza mwingine. Wakati najitafuta nimeshakaa sawa, sasa wazazi washa arrange kila kitu, niweze kufanya ndoa yangu. Nikampata mwenzangu ambaye kama unavyomuona sasa hivi ndio mama watoto wangu. Wakati tunafanya harusi yetu ndio likaja kutokea lile varangati.
Baadaye nilisikia mle unasema kwamba mtoto sinamhudumia. Ilikuwaje ukaanza kuhudumia mtoto na tayari walikuwa wameshakwambia ile mimba sio ya kwako?
Sasa yeye aliamini kwamba yule ambaye yuko nje, ambao alikuwa sijui ameenda kusoma kutafuta maisha, kwamba labda angemuoa au ni vipi. Ilifika kipindi yule bwana naye alifanyaje? Alimpiga chini, alimshiti.
Du.
Umenielewa? Kwa akaona wapi kwa kukimbilia, akaanza kunitafuta tena upya. Yaani ghafla bin vu bana, huyu mtoto wako na nini? Kweli wahenga wanasema kitanda hakizai haramu.
Akizaa haramu.
Isitoshe mimi ni mtoto wa kiume, nimepitia changamoto. Nikaona yule ni malaika, hana kosa. Nikamwambia shida ni nini? Kwa hiyo mimi nahitaji huduma ya mtoto, nahitaji sijui nyumba unipangie, unilipie. Nikamwambia wewe uliondoka kwa maana ulisema kwamba uko tayari nikuache na maisha yako, nikakuacha. Sasa hiki ni nini? Utaratibu uko hivyo, mtoto bado mdogo, mimi sasa hivi hivi na hivi. Nikaona maneno yamekuwa mengi sana. Nikamwambia tafuta nyumba, mimi nitakupangia na huduma zote zile ambazo mtoto anataka kupatiwa mimi nitakupatia. Ila nachokuomba niache mimi na maisha yangu, sababu tayari na mlengo mwingine na tunakwenda kufunga ndoa muda sio mrefu.
Inshallah. Hai.
Kwa hiyo nadhani baada ya hapo ndo akaanza kujenga chuki na kuanza sasa kunichimbua zaidi nini ambacho
Da. Akaweka kisasi kwamba siku ya ndoa lazima nije.
ndo kile ambacho kimetokea.
No. Yaani mtoto yule bado alisema baadaye alikuja kuchukua mtoto, alikuja kuchukua mtoto siku ile ile au ilikuwaje?
Hapana, mtoto alimfuata nadhani ilikuwa kama ni siku ya tatu au ya nne, kitu kama hicho. Yeye alijua labda kama amenikomoa au ni vipi, lakini mtoto unajua hakataliwi dada.
Ndio alipo.
Kuna watu wana pesa nyingi sana, lakini mtoto kwao amekuwa ni ndoto. Kwa hiyo sisi ambao tunafahamu faida ya mtoto, tuliamua kumlea. Alikuwa dada yangu pale, alimchukua, basi tuliweza kumhudumia na vitu vingine vikawa vinaendelea.
Katika hizo siku tatu mtoto alikuwa halii sana.
Hakuweza kulia kwa sababu
Unahisi ni kwa nini mtoto alikuwa halii na amemzoea mama yake?
kwa kutokana na ule umri wake ni alikuwa ni bado mdogo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo muhimu alikuwa anafanyiwa pale na dada zangu, basi alikuwa unajua kwa mtoto ni rahisi kuzoea mazingira, tofauti na mtu mzima. Mtoto ni rahisi sana.
Yule dada amesema kwamba yuko anatafuta uchawi wa mbali sana awaloge we na mke wako. Amefanya interview akaongea hivyo, umeiona ile?
Niliona kupitia media ya Binti Kigoma, lakini mimi na mwenzangu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yetu, kwa sababu hata huyo mchawi, mganga, mwizi, yani yeyote ambaye unamuona kiumbe hai huwa anaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yani kila kitu kinafanyika kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama yeye anaona atafanikiwa, basi na sisi tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Sisi tuko tayari kwa chochote, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufanikiwa, kwa sababu sisi hatuna ubaya naye. Nadhani umemsikia wife kasema kama anahitaji yeye nafasi, basi sisi tuko radhi, tutampokea.
Akihitaji kuja kurudi kwamba mume wangu nataka nirudi tulee mtoto, niko tayari kuwa mke wa pili, utamuoa?
Utaratibu upo, tutampa utaratibu. Kikubwa nidhamu, kama ataweza kubadilika na kuwa na stara kama mwenzie, basi nadhani hakutakuwa na pingamizi, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu inaturuhusu wanawake wanne.
Jamani, mama mtoto amepewa nafasi ya pili kwamba akijirekebisha kama mwanamke kama wanawake wengine atamuoa awe mke wa pili, na bi mkubwa mwenyewe karizia alete mtoto wa mlee kwenye ndoa. Jamani, mimi naona hawa watu sio wabaya. Mwanamke huyo jamani, mkimuona mshaurini aje, yani afuate taratibu, sio awe anakuja kwa ugomvi. Kwa nini? Tayari huyu ni mke tena wa ndoa na vyeti anavyo jamaa. Sasa yule kama anataka kuwa mke wa pili aje kwa misingi maalum, aje na adabu, aje amefundwa, sio kama alivyokuja mwanzo. Mpo Basi mimi nashukuru kupiga na wewe story. Je, unamchukia? Kuna muda ulihisi kumchukia yule dada?
Ukweli kwamba mimi siwezi kumchukia kwa sababu haya ni maisha na tunapita tu. Yaani kwamba ila next time awe amepata funzo kwamba katika maisha sio kila wakati unafanya reaction tu za vurugu na nini. Kuna muda watu wanatumia mazungumzo ili kuweka mambo yaende sawa.
Oh.
Hivyo tu.
Basi bwana, mimi niwatakie kuenjoy kwema. Mimi naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Nilikuwa bwana na watu ambao wako kwenye fungate la honeymoon. Hii hapa tulipo jamani inaitwa Gateway. Ni sehemu yenye kiwanja cha starehe, kila kitu unakipata hapa Gateway ambayo inapatikana Mbagala Kijichi. Yaani sehemu ni moja tu inaitwa Gateway. Starehe zote unazozitaka wewe zipo. Imekata. Sasa kadi imejaa wakati hawajafanya mbwembwe. Maji yameingia.